Ebane, mambo vipi wapenzi watazamaji wa MAUZO Classic TV? Leo hii niko na kaka fulani so amazing, namuona iko vizuri zaidi. Vipi?
Shwari.
Uko poa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ruga wa camp.
Rugo wa camp.
Yeah.
Tofauti na jina hilo, lipi jina lako kamili?
Jina langu kamili mimi naitwa Gaston.
Unaitwa Gasto.
Yeah.
Kipi kilichokufanya mpaka wewe ujiite Rugo?
Yeah, mimi kujiita Ruga ni kwa sababu tumeendana, yani kihistoria kifupi tu tumeendana na msanii Ruga wa Nigeria.
Kihistoria kifupi, mnaendana na msanii huyo.
Yeah.
Histori gani hiyo unaweza kutupasha kwa ufupi au kwa urefu ili tujue zaidi?
Yeah, kwa mambo yaliyompitia Ruga kidogo baada ya hajaanza muziki, na mimi ndo yaliyonipitia kidogo, na mimi nikanifanya na mimi nivae kama yeye.
Ndio natakiwa tujue sasa histori gani hiyo, unaweza kutupasha kwa ufupi, ilikuwaje, mkafanyeje mpaka ufanye hivyo?
So kiuvo nilikuwa na mshikaji wangu kiutoto zamani kitambo. Yaani tulikuwa tunacheza kiutoto utoto, tukajifanya sisi ndo mastarling, tukawa tunacheza ile mchezo ya kurushiana mawe. Yaani kiufupi tu ule mshikaji wangu bahati mbaya akapata jiwe ya kwenye jicho ya ndio ikamfanya hadi jicho yaharibike. Na alipoenda hospitalini alipewa kitu kama na hiki. Na mimi ndo nikanipitia hivyo, nikaona isiwe tabu, ili mradi sisi wote tuvae vitu kama na hivyo tu. Nimsaidie majukumu kidogo.
Kwa hiyo mshikaji wako jinsi alivyoharibika jicho ndo kamwona wewe umsaidie ili nyie wote msiwe na jicho moja.
Yeah, sisi wote tuwe na jicho moja.
Mbona mtaani wanasema kwamba kuna kipindi fulani unaonekana una jicho nzuri, mara unaweka mara uweki. Sasa kwa nini unafanya hivyo na wakati wewe umejikubalisha kwamba utakuwa pamoja na rafiki yako?
So huo ni uongo. Yaani muda wote mimi navaa kama na hivi tu. Yaani uwezo ukanikuta nipite wapi, yani ni hivi tu.
Ni hivyo tu kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo umeshika kihistoria ama umeshika na pia wewe ni mwanamuziki?
So nimeshika tu hivyo na kumpenda ule msanii wa Nigeria, maana na yeye vile mpitiaga kama ni mimi, hata na yeye pia anaona.
Kwa hiyo naye pia naona. Sasa kwa nini wewe umesema kwamba umechukua historia fupi kuhusiana na yeye maisha yake?
Yeah.
Sasa kama ndo hivyo, kwa hiyo yani jicho lake linaharibika ndo maana uliamua kufanya hivyo kitu kama na hicho. Sasa kwa nini useme kwamba yeye jicho lake ni nzima na wai aweke kitu kama na hicho kwenye jicho lake?
So kusema ukweli, yani Ruga anaona vizuri, yani macho yake yote mawili yapo vizuri. Mbali na yeye kuna rafiki yake ambaye ana jicho moja tu.
Kwa hiyo rafiki yake ndio kilimpitia hicho.
Yeah.
Na wewe ndo unaamua kwa sababu rafiki yako kapitia kitu kama na hicho ndo umeamua kuweka na wewe jicho.
Na mimi ndo nikaamua yani hivyo, yani nimsaidie majukumu tu, maana tulikuwepo wote pamoja, ikamtokea janga na hilo.
Okay, sio mbaya. Vipi utaanza muziki lini ili ukamilishe hiyo utabiri mwenyewe?
So kwanza mziki, kuna mashabiki zangu ambao wapo hapa kambini wananiambia, yani wanampenda Ruga kiufupi, wa Nigeria wakaona Ruga ni yupo mbali, wakaona wanisupport hata na mimi wananiambia niimbe, lakini kwa kuimba sasa hivi sipo tayari.
Kwani kama hauimbi, kipi unajishughulisha nacho?
Mimi sina kazi yoyote, mbali nipo mtaani tu. Bali kuna wasanii ambao wananiambia nijiunge nao, lakini sijawa tayari.
Kwani kipaji cha kuimba hauna nacho?
Kipaji cha kuimba naweza nikaimba, lakini sio kwa sasa.
Ni upambane. Vipi riziki yako unaitimizaje?
Kwa riski kuna watu ambao wananisapoti kivile, ndo wananisaidia kitu kama na hicho, na yani kiufupi sikosi hela, napewa hela muda wote ule, yani vitu kama na hivyo najiendesha
Okay, hongera sana, hongera sana Mr. Rugo wa camp.
Ruga.
Yaani nimependa hizo soga zako maana mimi mwenyewe ni mshabiki wa Rugo Nigeria. Sasa sijui siwezi nikakuwa mshabiki wako maana wewe mwenyewe hauimbi. Napendagi sana unavyoimbaga.
So
Unaweza kanishawishije ili na mimi niwe mshabiki wako?
kwa kushawishi, yani sina kitu cha kushawishi, mbali kuna wengine ambao wananiambia hivi vitu kama na hivyo, yani wananitukana eti siimbi, lakini wananipenda hivyo hivyo tu, maana wa Ruga yupo mbali, wananiona mimi nipo hapa, ndo wananichukulia kama Ruga mwenyewe, au si?
Okay, poa. Hivi naweza nikakuuliza swali fulani hivi la kishawishi.
Niulize.
Tofauti na maji hautumii pombe?
Yani situmii kinywaji chochote yale, ni maji tu.
Ni maji, ukikosa maji je, hautumii pombe?
Siwezi nikatumia kwa sababu pombe sio maji.
Kwa nini?
Pombe sio maji.
Pombe sio maji bali ni nini?
Pombe ni pombe na maji ni maji, yani ni utofauti. Yani ni utofauti mrefu sana.
Haya basi poa, tulikuwa na Rugo, tumepata story ndefu kuhusiana kwa nini ameweka hicho kifaa kwenye jicho lake. Basi endelea nasi, usikose kusubscribe, like, share na comment. Bye.